Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV, na hii ni Miujiza Habari. Miongoni mwa habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na wanafunzi 30 pamoja na mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Tumaini Jema iliyopo wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wamenusurika kifo baada ya jengo moja la darasa lilokuwa akisomea kuanguka kutokana na upepo mkali. Wanafunzi hao pamoja na mwalimu wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Same ambapo hali zao zinaendelea kuimarika, ambapo kutokana na tukio hilo mkuu wa wilaya ya Same Kaslida Mgeni akiambatana na kamati ya usalama ya wilaya amefika katika shule hiyo na kusimamisha shughuli nzima zote za masomo kwa muda wa siku 7 ili kuepusha uchunguzi wa kina wa kubaini chanzo cha kuanguka kwa jengo hilo. Ameagiza jeshi la polisi, TAKUKURU pamoja na wataalamu wa ujenzi wa halmashauri kufanya uchunguzi wa ajali hiyo na pia kukagua ubora wa majengo mengine shuleni hapo kwa wiki hii yote, akisema naombeni msitishe shughuli za masomo hapo shuleni ili kupisha uchunguzi wa kina kuhusu ubora wa majengo hayo. Jeshi la polisi, TAKUKURU pamoja na wataalamu wa ujenzi wa halmashauri, fanyeni uchunguzi ili kujiridhisha na usalama wa majengo hayo. Kama itabainika kuwa yapo chini ya kiwango, italazimu kubomolewa ili kulinda usalama wa wanafunzi wetu. Mkuu wa wilaya amewatembelea pia wanafunzi na walimu waliolazwa hospitalini hapo kwa ajili ya matibabu, ambapo amewajulia hali na kuwapa pole kutokana na tukio hilo ambalo limetokea kudondoka kwa darasa lao. Na hii ni Miujiza TV kupitia Miujiza Habari. Mimi naitwa Biva Phrase. Endelea kuifuatilia Miujiza TV kupitia Instagram, TikTok, YouTube at Miujiza TV. Subscribe na kuwa miongoni mwa familia kubwa kwa habari mbalimbali. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Put up.
Subscribe Miujiza TV.